Wakiongozwa na mwenyekiti wao Pili Kadzo kwenye maonyesho ya bidhaa hizo almaarufu kama Blue Key, akina mama hao wamesema kutokana na ukosefu wa ajira wakati wa janga la virusi vya korona, wanatumia takataka zinazotokana na plastiki kutengeneza bidhaa za urembo na hata vyombo vya nyumbani. Aidha, wamesema hatua yao inasaidia pakubwa kusafisha bahari na hivyo kuboresha maisha ya viumbe mbalimbali kwenye bara hili.
Tuko hapa because we are celebrating this day, and particularly the women of Baharini Women Group, who are registered as beach operators, and they are, in the wake of COVID-19 situation, they decided to come back to work and try and eke a living from the tourism sector. So they are now here with us, and we are celebrating this day. When they were not here during the time they were resting, they had already collected some plastic items from the beach, and they went and started recycling them. So they have recycled very beautiful items. A few items you can see, like this one. This is a rope they have made out of plastic bottles, plastic bottle containers. I mean the tops. You can see from the lid that small item has already made this rope. So we are celebrating them, and we are celebrating the day, and they've been making money out of these small items that they have made.
Sasa vile walikuwa wanaelewa mambo COVID, pia ni vile environment imekuwa sana, inakuwa hakuna mtu anajali mambo ya mazingira. Wakaanza pia tuka encourage ndio wa ease pressure kwa beach, wasiwe wakienda kwa beach sana, ndio tukaonyesha wanaweza uza vitu zao pia kwa mtandao on technology, alafu tukawapatia challenge ya kutengeneza, na one of the challenges was from a recycled material, wa embrace mambo ya culture pia, sababu mara nyingi unaona tunauza the sea na hatuuzi culture yetu. Tukiuza ni ile tu tunaenda once, tunakuwa na Mekatilili Festival once a year, lakini hii culture is worth celebrating every day, we take pride in it. Ndio wakatengeneza Kadzo hapa recycled manini zote ni recycled, zile taka walikuwa wanaokota wakaanza kutengeneza vitu. Maombi yangu ni sababu already ni industry, na hii kutengeneza vitu inamaanisha wamejialign kabisa na president's agenda ile ya industrialization, wawezeshwe kupata through Export Promotion Council, wawezeshwe kuweza kuuza vitu zao from the comfort of their homes. Ndio pia malalamiko mengine kama ya vile wanasema harassment, vile wanasema wanakuja kusumbua, hiwe wanaweza uza, si lazima wakuje hapa, wazitengeneze nyumbani, wakae nyumbani. Halafu pia wanyama wa bahari watafurahi, sababu kutakuwa kuna pressure nyingi kwa bahari. Hii bahari, I mean, hii beach haipanuki.
Tuna vikapu ambazo tunatengeza na shanga. Tuna magunia ambayo tunatengeza apron, tunatengeza mikoba ya kuendea sokoni, mama mtu anaweza nunua na kupeleka sokoni. Tuna pia skati ambazo tumetengeza patchwork kutokana na vitambara ambavyo vimebaki. Tuna mahando ambayo yanaonyesha culture yetu ya pwani. Tuna vitu vingi sana ambavyo vinaweza tumika nyumbani ambavyo tumetengeza na mikono yetu.
Nashukuru kwa nafasi hii, tumeshirikiana na mama zetu kusafisha bahari yetu. Iendapo watalii wakianza kuja wapate bahari yetu ni safi kabisa, na tuendelee na kazi. Na kwa sasa changamoto ambayo tunaipata kwa hii COVID-19, sisi hatuna ajira kwa sasa, kwa sababu tunategemea utalii na utalii sasa hakuna kwa sasa. So naomba serikali yetu tukumbuke pia sisi na ajira tupate kumiliki familia zetu majumbani.